Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا ونور أبصارنا محمدا عبده ورسوله الصادق الأمين إمام الأنبياء وسيد المرسلين. لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. الحمد لله على كل حال. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وشرف وعمم وزد وكرم على سيد الأعظم والنبي الأكرم سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح المعارف وعلى آله وصحبه عدد حسنات كل عارف وغارف. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان، وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بنور وجهه الكريم، وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك يا الله يا حي يا قيوم. اللهم صل وسلم بجميع الصلوات كلها عدد ما في علم الله على سيدنا محمد وآله ومن والاه في كل لحظة أبدا بكل لسان لأهل المعرفة بالله. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم، سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. ويقول عليه الصلاة والسلام: حفت الجنة بالمكاره وحفت النار بالشهوات. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi, Mola Subhanahu wa Ta'ala wakati ilipokuwa ataka kuthibitisha kwamba yeye ni Mungu na kuwathibitishia haswa wale ambao wana matatizo katika nyoyo zao, wale ambao wana wasiwasi, wale ambao wapinga, alisema katika jumla ya aliyoyasema ndani ya Qur'ani: kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Kwamba miongoni mwa utendakazi wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba yeye aliwaleta nyinyi wakati mlipokuwa hamuko, yani aujadakum min al-adam, aliwaleta nyinyi hapa duniani wakati mlipokuwa hamuko nyinyi.
Kulikuwa hakuna yoyote. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura, imempitia mwanadamu kipindi kirefu sana, hakuwa ni chochote chenye kutajika, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuleta. Thumma yuhyikum thumma yumitukum, kisha baada ya kutuleta hapa duniani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuondosha. Na hii ni waqi, kila mmoja aona. Wale ambao wawajua waliokuweko leo hawako, na hakadha na mimi na wewe pia tutaondoka mpaka yule kiumbe wa mwisho. Thumma yuhyikum, kisha baada ya kutufisha na kutuondosha duniani atatuhuisha tena Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Thumma ilayhi turja'un, kisha kwake yeye mutaregeshwa. Masala ya kuondoka duniani na kuja duniani na masala ya kufufuliwa baada ya watu wote kuondoka qiyamu saa, yangelikuwa ni masala basit, masala mapesi sana, wakati ingelikuwa hakuna kitu chaitwa hisabu, ama kungelikuwa hakuna malipo ya nyumba mbili, pepo na moto. Ingelikuwa masala ni basit, ni marahil ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea, kila mmoja atayapita marahili hayo, intahat almas'ala. Walakin pana hisabu, pana na malipo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaweka. Tuambiwa katika maneno ya hikma shi'ri, ikiwa ni alimamu Ali ibn Abi Talib alayhi salam karrama Allahu wajha radhiyallahu anhu wa ardhah, akizungumza akisema, walau anna idha mitna turikna lakana almautu rahata kulli hayy walakin idha mitna bu'ithna wa nus'alu ba'da dha an kulli shay. Lau ingelikuwa sisi baada ya kufa tutaachwa, basi ingelikuwa mauti ni mapumziko kwa kila aliye hai. Walakin idha mitna bu'ithna, lakini baada ya kufa sisi tutafufuliwa. Na lau ingelikuwa kufufuliwa baada ya kufa pia hamna chochote, pia ingelikuwa lakana alba'thu rahata kulli hayy, ingelikuwa kule kufufuliwa pia ni mapumziko. Walakin idha mitna bu'ithna wa nus'alu ba'da dha an kulli shay, tutaulizwa kila kitu. Sehemu mbili hizi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka baada ya watu kuondoka duniani ni sehemu mbili ambazo hazina shaka, ni aljanna na annar. Na sehemu mbili hizi wamewekewa watu sampuli mbili peke yao. Wamewekewa suada kwao ni peponi, na wamewekewa ashqiya kwao wao ni motoni, waliyadhu billah. Sasa ni wapi hao ambao watakaoingizwa peponi? Ni watu wenye sifa gani? Ndio khutba tunayoizungumza, sifa za watu wa peponi. Sifa za watu wa peponi ni zipi? Mara nyingi huwa yafahamika sifa za watu wa peponi ni wenye kusali mno, naam, wenye kutekeleza ibada ya sala, ni katika kazi ama ni katika ibada wanazozifanya watu wa peponi. Pengine itakimbilia katika fikra sifa za watu wa peponi ama watakaokuwa peponi ni wale ambao wametekeleza yale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha, naam, walioepuka yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza. Walakin pana sifa za ndani ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala amewapamba nazo watu wa peponi wanaoishi nazo hapa duniani. Yani kabla hawajaondoka hapa duniani, sifa kama zile wao hukamilika katika nyoyo zao. Na mara nyingi sifa zenyewe hufungwa katika kiswa alichokitoa Sayyidina Anas ibn Malik al-Ansari radiyallahu ta'ala anhu wa ardhah. Sayyidina Anas ibn Malik al-Ansari huyu ni as-sahabi al-jalil, ni sahaba mtukufu ambaye Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipoingia katika mji wa Madina, Sayyidina Anas alikuwa ni mtoto mdogo, mamake alimshika mkono mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad. Ya Rasulullah, mwanangu huyu Anas atakaa akikutumikia wewe. Kwa hivyo yeye alimtumikia Bwana Mtume Muhammad ala mada 10 sanawat. Alimtumikia Bwana Mtume Muhammad toka Mtume alipotia guu lake katika mji wa Madina alayhi salatu wasalam. Alimtumikia kwa muda wa miaka 10. Sayyidina Anas aeleza kwamba nilipokuwa naishi na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, hakuwahi hata siku moja kunitolea ukali katika jambo ambalo ameniambia nilifanya ikawa sikulifanya, akanambia lima ma fa'alta, kwa nini hukulifanya? Wala hakuwahi kunitolea sauti kali katika jambo ambalo ameniambia nisilifanye nikalifanya, akanikarapia akaniambia lima fa'alta, kwa nini umefanya? Yani Saidina Anas aeleza ule utumishi wake na tangamano la Bwana Mtume Muhammad, tabia zake zilizokuwa njema. Saidina Anas asema radhiyallahu ta'ala anhu wa ardha, kunna julusan yawman inda rasulillah, tulikuwa tumeketi siku hiyo mbele ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Faqal, Mtume alayhi salatu wasalam akasema, yatlu'u alaykum al'an min hadha al-fajj rajulun min ahli al-janna. Sasa hivi atatokeza upande hunu, ataingia katika kikao hiki mtu katika watu wa peponi. Saidina Anas kila mmoja asema akainua masikio yake na kila mmoja akafungua macho yake, kila mmoja tizama ule upande ambao Bwana Mtume Muhammad ameuzungumza. Sasa hivi upande hunu ataingia mtu katika watu wa peponi. Saidina Anas asema fatala'a rajulun min ahli al-ansar, akatokezea bwana mmoja katika jumla ya watu wa Madina. Ulama wasema alikuwa ni Sayyidina Sa'd ibn Abi Waqas, lakini Sayyidina Anas katika kisa chake asema fatala'a rajulun min ahli al-ansar, akatokezea mtu katika watu wa Madina katika Ansar. Falamma kana al-ghad, yani yule bwana alipotokezea ndevu zake zikawa zatona maji, min wudhuihi tantufu lihiyatuhu min wudhuihi, alitokezea yule bwana katika Ansar na huku ndevu zake zatona maji kutokana na maji yale ya kutawadha. Ameweka viatu vyake upande wake wa kushoto, akaingia katika majlisi ya Bwana Mtume Muhammad. Kikao kikamalizika. Ikaja siku ya pili, Mtume alayhi salatu wasalam akasema kama vile alivyosema jana, yatlu alaykum min hadha alfajji rajulun min ahli aljanna. Sasa hivi ataingia katika kikao hiki mtu katika watu wa peponi. Saidina Anas ibn Malik al-Ansari asema tulipomtizama tukampata ni yule yule wa jana, ni yeye ndio ameingia, ndevu zake zatona maji kutokana na udhu na viatu vyake ameviweka upande wa kushoto. Ikaja siku ya tatu, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akazungumza tena, yatlu alaykum min hadha alfajj rajulun min ahli aljanna, Allahumma ja'alna minhum. Yani ataingia sasa hivi katika upande hunu mtu katika watu wa peponi. Saidina Anas ibn Malik al-Ansari asema akaingia bwana yule yule wa siku ya kwanza, wa siku ya pili, wa siku ya tatu, na sifa anazoingia nazo na hali anayoingia nao ni hali ile ile. Asema Saidina Anas, falamma qama an-nabi alayhi salatu wasalam, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliposimama, qama ilayhi Abdullah ibn Amr ibn al-As. Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As akaamua kumfuata yule bwana, akaenda mpaka kwake. Baada ya kusalimiana, mwambie bwana, mimi la haitu abi fa aqsamtu alla akuna indahu thalatha, fima maanahu katika maana ya hadithi amwambia mimi nimegombana na mzazi wangu na nimeapa mimi sitorudi kwake kwa muda wa siku hizi siku tatu. Fa in ra'aita, ikiwa waona mimi kuweza kulala kwako, fa'alta, utalifanya hilo. Faqala na'am, yule bwana akasema na'am. Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As asema huyu bwana mimi nimelala kwake siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Fama raaitu qiyama al-layli wala kabira amali, sikuona huyu bwana akiinuka usiku akiswali matahajjudi, wala sikuona amali yoyote nyingine ambayo ni tofauti na yale ambayo tunayafanya sisi ama yale ambayo yatakiwa katika Uislamu. Tumeeleza qiyamul layli, kutoka usiku, kutoa sadaka za siri, wa hakadha, mambo ya khairati, kukesha na Qur'ani. Huyu bwana kwake yeye sikuona kabisa, ila nilimuona huyu bwana wakati wa kukurubia kulala hupanda kitanda chake akaanza kumtaja Mungu na akaleta takbiri mpaka usingizi ukamchukua, Akainuka kwenda kusali alfajiri. Na ila nilimuona huyu bwana katika mazungumzo yake anayozungumza, hazungumzi mazungumzo mengine ila ni mazungumzo ya kheri. Zilipopita siku tatu ikawa nakurubia mimi kuzidharau amali zake, nikamwambia bwana, sikiza nikwambie, mimi sikuwa na ugomvi na babangu wala hatukuwa na vita, ila nilikuwa katika kikao cha Bwana Mtume Muhammad. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alisema siku ya kwanza, yatlu alaykum min hadha alfajr rajulun min ahli aljanna, atawaingilia nyinyi sasa hivi kutoka upande hunu mtu katika watu wa peponi. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, fattala'ta anta, ukao kila mtume akizungumza unaitokezea ni wewe, hakuna mtu mwingine. Nikaona nije nikae kwako siku tatu nione ni amali gani ambao waifanya ili na mimi nipate kuifuata hiyo amal. Lakini mmeketi sikuona ila ni masala ya mambo ya kawaida, wala qiyamul layl pia tahajjud sikuona kwako wewe. Ni amali gani ambayo umeifanya ama unao ya siri imekufikisha katika daraja hiyo? Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As asema yule bwana alinijibu akinambia, sina lolote ninalolifanya la ziada illa ma raita, isipokuwa ni yale uliyoyaona. Asema falamma wallaitu, nilipokuwa sasa naondoka nda zangu, yule bwana akaniita akanambia, bwana, sina amali ninayofanya ila zile ulizoziona, ila isipokuwa ni kwamba mimi la ajidu fi nafsi, hapa ndo mahallu shahid, illa anni la ajidu fi nafsi li ahadin min almuslimina ghishan wala ahsudu ahadan fima a'tahu Allahu iyyah. Mimi sina amali zaidi ambayo wewe umeiona mimi nikifanya, isipokuwa mimi nikiingia usiku sipati katika nafsi yangu, sipati katika moyo wangu, bimaana huwa hakuna kabisa katika moyo wangu chuki zozote kumchukia Muislamu yoyote, wala hakuna hasad katika moyo wangu kumhusudu mtu kwa kitu ambacho ameneemeshwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Anas asema Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As aliondoka hapo na mikono ameweka juu ya kichwa akisema, hadhihi allati balaghat bika wa hiya allati la nutiq. Hayo unaonieleza ndio yaliyokufikisha katika daraja hiyo ya siku tatu mtume kumtaja mtu wa peponi waingia wewe. Hizo sifa ulizozizungumza ndizo zilizokufikisha huko, na ndiyo mambo ambayo sisi hatuyawezi. La ajidu fi nafsi li ahadin min almuslimina ghishan wala ahsudu ahadan fima a'tahu Allahu iyyah, wala sipati katika moyo wangu chuki wala kifundo wala hiqdi wala hasad kumhusudu yoyote na neema ambayo ameneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akakusifu na sifa hiyo kwamba wewe utaingia na wewe ni katika watu wa peponi. Bimaana katika sifa za watu wa peponi si mtu kuswali mno, wala si mtu kutoa zaka mno, wala si kubakia kutekeleza awamir na kuepuka nawahi peke yake, bal pana umur qalbiyya, pana sifat qalbiyya, pana sifa za kimoyo ni lazima tupambike nazo. Al-Imam Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ahmad al-Ghazali At-Tusi alayhi rahmatullah, katika Bidayatul Hidayah na katika vitabu vyake vingine Al-Minhaj na Ihya, wamezungumza kwa mapana na marefu umuhimu wa mtu kubakia katika sifa, katika kuhisabiana na moyo wake na kujichunguza nafsi yake kutokana na asifatul mahmuda. Anazo sifa mzuri zenye kuhimidiwa, ama ana sifa chafu zenye kutukanika, asifatul madhmuma, ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala hazitaki. Wakituambia kuwa wakati mtu itakapokuwa aishi katika dunia hii na moyo wake una moja katika sifa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hazitaki, mfano wa kibri, kuwadharau watu na kukataa haki, ama ujubi, kujiona na kujisikia, Ama ria, ama sifa ya kujionyesha, wewe wataka kuonekana yale ambao wayafanya, ama ukawa una hasad, kuchukia neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala anazowaneemesha wenzako. Ikiwa una sifa miongoni mwa sifa kama hizi, ama mfano wa sifa mbaya kama hizi zenye kutukanika katika moyo wako, wewe usijihisabu, jipige X. Yani usijihisabu kwamba wewe una sifa za watu wa peponi. Bimaana yoyote ambaye atakuwa ana kibri, ria, hasad, ujubi katika moyo wake, sifa zilizokatazwa Muislamu kupambika nazo, huyo faljannatu alayhi haram, pepo kwake yeye ni haramu. Na ilipokuwa masala ya sifa zenye kutukanika katika moyo ni kuwa na chuki na kuwa na hasad na kibri na ria na ujubi, ndio hizi zinazoleta tashwishi mpaka familia moja ambao ni ndugu moja waliotoka katika damu moja, nyumba moja, wakaamua kukatana wao kufa kutozikana. Hakuna linalopelekea mpaka watu wakakosa kusikizana, ndugu baba mmoja mama mmoja ama familia moja, wakawa watu wamekatana, isipokuwa utapata ni asifatul madhmuma zimeingia katika nyoyo zao. Aidha ni hasad katika nyoyo zao ziko, ama ni kibri kiko katika nyoyo zao, ama ni ujubi kujiona na kujisikia, ama ni kibri kudharauliana. Ndio sifa ambazo kwamba zapelekea wale watu wakaendelea mpaka wakakatana kufa kutozikana. Na ndio Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuthibitisha kwa kuwa yoyote ambaye hatapambika katika moyo wake na sifa za watu wa peponi, sifa mzuri, ikawa ana sifa mbaya, akazungumza la yadkhulul jannata qati'un, hatoingia peponi kabisa mtu ambaye atakuwa ni mwenye kukikata kizazi chake. Sikia Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyotuambia katika Qur'ani kuwazungumzia watu wa peponi ama kuzungumza na watu wa peponi. Asema wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Wanaza'na ma fi sudurihim, tumetoa, tumekobolea mbali, ma fi sudurihim min ghillin, yale ambayo yako katika vifua vao kutokana na chuki na vifundo, hasad, ujubi, ria, kibri, tumetolea mbali katika nyoyo zao, ndipo watakapoweza kuingia peponi, wabakia ala sururin mutaqabilin, katika makochi ya peponi. Mwenyezi Mungu atufikishe huko hali ya kuwa wameelekeana furaha, bimaana hawatoingia peponi walioondoka duniani na hali ya kuwa wameteta. Hatoingia peponi mtu ambaye ana uchafu katika moyo wake ila baada ya kutahirishwa, ama kujitahirisha yeye mwenyewe ama kutahirishwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawapatia ruhusa malaika wawaambie wale ambao watapelekwa peponi, wawaambie kwamba udkhuluha salamun alaykum tibtum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Zumar alipokuwa azungumza habari za qiyamu saa, kisha akasema wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara, watapelekwa wale ambao walimuogopa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala, lianna aljannata wa qusuraha wa huraha wa na'imaha, pepo na majumba yake na wanawake walioandaliwa peponi mahurul ain, na mito yake na starehe zake, uiddat lilmuttaqin, wameandaliwa wacha Mungu ambao wamepambika na ucha Mungu wa hakika, si ucha Mungu wa madhhar. Wasiqa alladhina ittaqaw rabbahum ila aljannati zumara, watapelekwa kwa makundi peponi, watakuwa wakipelekwa na malaika ila aljannati zumara, hatta idha jauha, watakapofika peponi, wafutihat abwabuha, na itakapokuwa imefunguliwa milango yao, milango ya peponi, itakapokuwa imefunguliwa milango ya peponi, Mwenyezi Mungu atufungulie sisi milango ya peponi. Hatta idha futihat, hatta idha jauha wa futihat abwabuha waqala lahum khazanatuha, wale watu wenye funguo za peponi wawaambie salamun alaikum, amani iwe juu yenu. Salamun alaikum tibtum, tibtum, mumekuwa wazuri, bimaana tabat aqwalukum, maneno yenu duniani yalikuwa mazuri. Tabat af'alukum, vitendo vyenu duniani vilikuwa vizuri.
Tabat ahwalukum, hali zenu duniani zilikuwa mzuri. Tibtum, mumekuwa wazuri nyinyi. Fadkhuluha khalidin, ingieni milele na milele, hakuna tena kufa, hakuna tena kufa kabisa, ingieni milele na milele. Tibtum wallahu tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mzuri na hakubali illa kizuri. Na uzuri anaotizama Mola Subhanahu wa Ta'ala si uzuri wa madhhar, si uzuri wa sura, wala si uzuri wa chochote katika mwili wako, bali inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsadikum walakin yanzuru ila qulubikum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatizami sura zenu wala hatizami miili yenu, lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala atizama nyoyo zenu. Tafaqad ahwala qalbik, chunguza hali za moyo wako. Hili ni jukumu la kila mmoja wetu. Ikiwa tutaishi katika dunia hii tumeteta, ikiwa tutaishi katika dunia hii tuna sifa ya kibri. Wama alkibru illa batrul haqqi wa ghamtu nnas. Kibri haikuwa isipokuwa ni mambo mawili tu mtu akiwa nayo, kukataa haki na kudharau watu. Tayari huo ni kibri hiko. Ikiwa una sifa ya kukataa haki, ikiwa una sifa ya kumdharau yoyote, basi una sifa ya kibri. Ujubi ndio ilimfanya Iblis afikie katika marhala ya kutakabbar mpaka kupatiwa laana na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakati alipokuwa amefikia katika daraja ya kuitwa Aba Sajida, baba wa wenye kusujudu, kwa sababu ma min mawdhi'i qadamin, hakuna sehemu yote ya kukanyaga mbinguni wala ardhini isipokuwa Iblis aliweka paja lake la uso kumsujudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alipofika katika hali hiyo, ikapita katika nafsi yake kwamba mimi Mwenyezi Mungu hakuniweka katika daraja hili ila ni kwamba mimi nimewashinda wote hawa. Ona? Ila ni kwamba mimi nimewashinda, hakuna anayeniingia. Bali bana mimi naswali mno, natoa sadaka zaidi, na funga, na swali, na keti itikaf, nafanya mambo ya khairat. Yani ikapita katika moyo wake. Ndio ujubi. Ujubi ni kujihisi na kujisikia na kujiona kwamba umefanya, ambapo inavyotakiwa kwa Muislamu ni kila ukifanya ujiweke question mark. Ya Rabbi, isije kawa nisumbuko hili mimi nasumbuka, isije kawa ni katika jumla ya wale ambao dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, isije kawa ni katika jumla ya hao ambao umepotea wakati wao duniani na hali ya kuwa nadhania kwamba nafanya mazuri. Ya Rab. Na ndivyo walivyokuwa waja wema, wamejenga Al-Kaaba, baba na mtoto wake, na wote ni manabii na wote ni katika ulul azmi min ar-rusul. Sayyidina Ibrahim katika ulul azmi, yani wote ni katika jumla ya mitume 25 waliotajwa ndani ya Qur'ani. Walakin pamoja na daraja hiyo walionayo na pamoja na kuwa amali walioifanya ni amali kubwa ya kuijenga Al-Kaaba, awwalu baitin wudhi'a linnas, lakini wanyenyekea kwa Mola, hawakuwa na ujubi. Sisi katika mitume hakuna mtume kama sisi. Yani sisi katika mitume tumeweka historia kwamba sisi ndio tumejenga Al-Kaaba, lakini la hasha wakal, baada ya kuifanya kwa kujua kwamba kabuli iko kwa Mwenyezi Mungu, walinyenyekea. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Baba akawa aomba Mungu, mtoto aitikia amin amin amin. Baba aomba Mungu, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, mtoto wake Sayyidina Ismail aitikia amin. Kwa nini waombe rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim? Kuzuia sifa ya ujubi isije ikaingia katika nyoyo zao wakajisikia kuona kwamba mimi nimefanya. Ama sifa ya hasad ni sifa ambayo mtu akiwa nayo aanza kujitesa hapa duniani kabla ya adhabu al-alimu shadidi yawm al-qiyama. Hapa duniani ajitesa namna gani kabla ya adhabu ya siku ya kiyama? Hapa duniani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye al-mun'im al-muhsin ila ibadi. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuneemesha na ndiye mwenye kuwafanyia wema waja wake, na wala hakuna yoyote ambaye aweza kuzuilia neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa aliyemchagua katika waja wake. Ama kuna mtu aweza kuzuia? Kuna mtu kweli aweza kumpelekea Mungu salamu fulani usimpe ya Rab? Hasa hasidi kazi yake yeye huwa akichomeka, wakati akimwona mtu amepata huwa ajiuliza, sallallahu Muhammad, kwa nini apate huyo? Maana kuondokewa na neema kadha, maana kufa kadha.
Hasa ile ni maradhi ambayo yamuumiza ndani ya roho yake, na hali ya kuwa zile neema za Mungu hawezi akaziondosha kwa yule bwana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamneemesha yule, ataumia kwa yule, na atamuona mwingine ameneemeka pia ataumia. Hasidi maskini ajitesa roho yake. Na siku ya Kiyama Mola Subhanahu wa Ta'ala amemwekea adhabu ya motoni, kwa sababu katika sifa za jumla ya watu wa peponi, miongoni mwa sifa zao ni kutokuwa na hasadi katika nyoyo zao. Amwambie Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As, mimi ulivyoniona ndivyo hivyo ulivyoniona mwanangu. Siku tatu umelala kwangu mimi na wala hukuniona na qiyamul layl, ila ni wakati wa sala umefika niinuke niende msikitini nikaswali alfajiri na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Illa isipokuwa ni kwamba mimi la ajidu fi nafsi, sina katika moyo wangu, sina katika nafsi yangu, li ahadin min almuslimin, sina kwa yoyote katika jumla ya watu wanaosema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, sina sifa ya chuki kabisa. Na wakati iwapo kuna mtu ameniudhi, basi mimi kabla sijalala, katika baadhi ya mapokezi alimwambia maneno hayo, kabla sijalala basi hufuta nikamsamehe yule aliyenikosea, na yule ambaye nimemkosea kabla sijalala humuomba msamaha, na nikanyenyekea kwa Mola wangu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu na yeye amlainishe moyo wake anisamehe. Lakini mimi nalala, sina message ambazo kama nimeziweka ni ushahidi. Amesema kafala kadhaa, ngoja message ni save mwanzo kisha nitamthibitishia. Mimi hufuta zote, hufuta zote, na sifuti katika message pekee yake, hufuta katika moyo. Sio kama nimemsamehe lakini kile nikimwona, huyu ngoja kuna siku na mimi salamu alaykum salam, yani ile nifaq la hasha wakal. Nikifuta nimefuta. Fa'fu wasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, futeni na musamehe, yani sameheni na mufute kabisa, kwani hamupendi nyinyi kusamehewa na Mwenyezi Mungu? Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq alisema bala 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 ya Rab. Iliteremka aya kama hizi katika jumla ya mshororo wa ayat zinazozungumzia hadithul ifki. Hadithul ifki ni kusingiziwa mke wa Bwana Mtume Muhammad, mama katika jumla ya mama wa waumini, As-Sayyida Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq, kwamba amefanya jambo baya, amefanya jambo la zina. Pana watu walizungumza, zikateremka ayat kumtakasa As-Sayyida Aisha min fawqi sab'i samawat. Sayyidina Abu Bakar katika jumla ya waliokuwa wamezungumza yale maneno ni watu yeye Sayyidina Abu Bakar alikuwa akiwasaidia. Aliapa Sayyidina Abu Bakar, wallahi fulani pia bwana anzungumze binti yangu maneno haya, basi msaada wangu haupati tena, katilia mbali. Mwenyezi Mungu aliteremsha wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'a an yu'tu ulil qurba, wale wenye fadhila na ukundufu katika maisha yao wasiape kuwazuilia wale ambao wao walikuwa wakiwatizama katika watu wao wa karibu. Kisha Mwenyezi Mungu ndio akasema waliyafu waliyasfahu, wasamehe na wafute kabisa katika nyoyo zao. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hamupendi nyinyi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasamehe makosa yenu? Wewe una makosa mangapi ambao watarajie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe? Una aibu ngapi ambazo unazo watarajie Mola wako Subhanahu wa Ta'ala akustiri? Una mangapi ambao umeyafanya lao yafunguliwe mbele ya watu, basi wewe kilemba ulichokivaa chatupiliwa mbali huko, na pengine ukatulia mbali shingo yako, wal iyadhu billah. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hamupendi Mungu awasamehe na awastiri makosa yenu? Bala ya Rab. Basi ikiwa bala ya Rab, mwataka kweli kusamehewa na mwataka kweli kustiriwa na mwataka kweli kusamehewa makosa yenu mlionayo, hata kama ni jibalu dhunub, majabali ya madhambi, lakini hayawezi majabali ya madhambi kama hayo kuweza kuvumilia sailul ghufran, zimba la maji ya msamaha wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Naam ya Rab, tutaupata vipi? Akwambia futa katika moyo wako, futa chuki katika moyo wako, futa hasad katika moyo wako, futa kibri katika moyo wako, futa ujubi katika moyo wako, futa riya katika moyo wako. Safi qalbak, safi lillahi qalbak, usafishe moyo wako kwa ajili ya Mola wako. Udkhuluha salamun alaykum, udkhuluha tibtum, salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin, amani iwe juu yenu Nyinyi mmekuwa wazuri mlipokuwa duniani, maneno yenu mazuri, vitendo vyenu vizuri, hali za moyo wenu, nyoyo zenu zilikuwa ni hali mzuri. Hakuna yote ambaye alikuwa akimhusudu mwenzake. Leo binadamu sisi ambao tumebeba la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, mtu atoke guu mosi guu pili, abebe pengine na mahirizi, ayatie na makufuli, sijui abebe sijui na kitu gani, aende mpaka majabalini, baharini, aende akazike fulani amekuwa seneta juzi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwangamilize mbali. Fulani amekuwa mbunge juzi, basi fulani amefanya dili, fulani ana kazi fulani anaendelea nayo, fulani watu wamsikiliza, basi hii kufuli na hii nini angamilie mbali huyu mtu, akosekane kabisa katika jamii. Esh nini yapi ambapo kwamba yampelekea mtu mpaka kufanya yale? Ama mtu aende akatie sumu ama ulevi katika kinywaji kumnywesha mwenzake, isipokuwa ni hasad, kibri, riya, chuki ambazo kwamba ziko katika nyoyo zetu sisi binadamu, ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sala utakazokuwa wasali, zaka utakazokuwa watoa, misikiti utakayokuwa waijenga, amali zozote njema utakazokuwa wazifanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba mimi sina haja nazo, kwa sababu moyo wako ni mchafu. Mimi sitizami madhahiri yako, mimi natizama moyo wako. Nikiutizama moyo wako nikiuona uko safi, basi lolote utakalolifanya katika mazuri, hata kama yatakuwa ina mushkili fulani, masharti, arkan, shurut, sunan umezipoteza, nitakutakabalia kwa sababu moyo wako ni msafi. Na ndio Sayyidina Al-Khalil Ibrahim akawamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tukhzini yawma yub'athun yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. So bimalin kathir. Wala tukhzini yawma yub'athun, wala ya Rabbi usiniazirishe, usinitoze nusra, usinikoseshe nusra siku ya watu watakapofufuliwa. Yawma la yanfa'u malun wala banun, siku ambayo hayatofalia kitu mali wala wana wala watoto, illa isipokuwa man, mtu ambaye ata Allah, amemjia Mola Subhanahu wa Ta'ala, biqalbin salim, na moyo uliokuwa umesalimika, moyo uliosalimika na kibri, moyo uliosalimika na hasad. Haswa hasad katika jamii yetu imekuwa nyingi sana. Moyo uliosalimika na hasad, khali anka alhasad, andosha hasad kabisa katika moyo wako. Illa man ata Allah biqalbin salim, falhasadu yakulu alhasanat kama yakulu an-naru alhatab. Hasad hula mema ya mtu kama mfano wa moto unavyotafuna kuni, kuni mijikuni, mijipande ya mikuni, kisha huwajivu ikawa chochote si lolote. Ndio namna ya hasad, namna inavyomaliza mtu. Illa man ata Allah biqalbin salim, usimdharau yoyote pamoja na udogo wake na weusi wake na kabila lake na umaskini wake na chochote alichonacho. Usimdharau yoyote kwa chochote, kwa lolote, kwa sababu dharau si njema, na dharau ndiyo kibri, na kibri ndiyo iliyomfanya Iblis awe mal'un marjum an rahmatil hayy al-qayyum. Kibri ndicho kilimfanya Iblis afukuzwe, alaaniwe, afukuzwe katika hadhara ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma saffi qulubana, Allahumma tahhir qulubana. E Mola, usitahirishe nyoyo zetu. E Mola, usituondoshe duniani illa umetuwezesha hizi nyoyo zetu kuweza kuzitahirisha, ili utakapozitizama nyoyo zetu uzipate ni nyoyo kioo safi nyeupe kama maziwa, ili tufike mbele yako ya Rab na hali ya kuwa qulubuna salima. Tufike katika hadhara yako ya Rab na hali ya kuwa nyoyo zetu ziko salama. Tufike katika hadhara yako ya Rab na hali ya kuwa hakuna chuki, hakuna hasad, hakuna kibri, hakuna riya katika nyoyo zetu. Ya Rab, tupambe na sifa zenye kuhimidiwa. Nyoyo zetu ya Rabbi ni chafu. Ya Rabbi, tukushtaki. Dua aliyoomba al-Imam Sayyidi al-Habib al-Alim al-Allama Sayyidi Hasan bin Ahmad al-Badawi, Ustaz Sayyidi Hasan, ya Rabbi tukushtaki, nyoyo zetu hazinyoki na mema hatuyataki, hatongoki kuregea. Assalamu alaykum wal afwa minkum.